Hospitali ya Taifa ya Muhimbili imepokea kifaa kitakachopima sampuli za ugonjwa ambapo awali ililazimika kusubiri zaidi ya majuma matatu hadi mwezi kupata majibu ya vipimo hivyo ambavyo kwa sasa majibu yatatoka ndani ya siku 3. Kifaa hicho kimetoka Marekani ambapo wataalam zaidi ya 30 sasa watafanyia kazi kama washauri waelekezi kwa wataalam wa hospitali ya Muhimbili kuhakikisha majibu ya vipimo vipo sawa. Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya Dr. Mpoki Ulisubisya amesema serikali itaendelea kuhakikisha vifaa vya kisasa zaidi vinapatikana katika hospitali za rufaa nchini ili kuondoa usumbufu kwa wagonjwa kusafiri umbali mrefu kufuata vipimo.
Patholojia kutoka Marekani kwa kutuunga mkono katika kutuletea mtambo utakaofanya kazi iliyokuwa inachukua muda mrefu sana ya kuangalia sehemu zilizochukuliwa kutoka katika mwili wenye ugonjwa kupatikana majibu yake kwa muda mfupi chini ya siku 3. Huko nyuma tulikuwa tunapata majibu wiki 2, mwezi au na ziada. Lakini sio hivyo, vile vile watatuletea mtambo mwingine ambao utakwenda kuangalia mbali zaidi, kujua je, ni chembe-chembe zenyewe au ni mfumo hata wa chembe-chembe wa kupambana na kinga ya mwili ambao unafanya ile saratani kuwepo katika mwili. Mashine aliyotuletea leo inagharimu shilingi dola 135,000 au shilingi milioni 308 za Kitanzania. Na hii itakuwa hapa, itakuwa na uwezo wa kufanya wataalamu wetu waangalie vile vipimo, lakini vile vile washirikiane na wenzetu nje ya nchi kuhakikisha kwamba wanachokiona ndicho kinachojulikana. Vile vile itapunguza uwezekano wa watu kufikiria badala ya kufanya yale ambayo yanaonekana pale mahali.